Kwa majina naitwa Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja Constituency, Sigomere Ward. Nataka kuongelelea kuhusu hii party yetu ya ODM na nashukuru jana wakati nilikuwa kwa TV niliona Ruth, dada wetu Ruth Odinga, nickname Nyamami, alikuwa kwa Ramogi na aliongea vizuri sana, tena aliongea kama leader. Mimi nataka kuchukua hii nafasi kuambia Wakenya ama wenye wananiona, naona kila mtu sahii anasema ati oh, familia ya Raila waende wakae chini ya sijui kuna mavurugano, sijui kuna maneno kwa familia ya Odinga, Jaramogi Oginga Odinga. Hakuna mavurugano pale, boma iko salama, watu wametulia, kila mtu anafanya kazi yake. Na wakati nilikuwa naangalia TV niliona kama Ruth aliongelelea hii mambo, hii chama yetu ya ODM, na tena mimi vile niliongea hapo nyuma, mimi nilikuwa naomba Oburu, nilikuwa naomba Bwana Oburu yenye wanasema ni party leader. Mimi bado nakuomba kwa sababu tumeangalia mbele sisi kama youth tunaona hakuna mali unatupeleka. Hii chama ya ODM, ebu kaa chini na uite committee ama watu member, kwa sababu ukiona hata vile ulienda Kakamega walibeba tu delegates, mulibeba tu madelegates, hakuna wananchi wenye walikuwa hapo, ni delegates. Na hii ya Winnie hapa Kibera juzi tuliona wananchi, sio delegates. Na ukweli semwe, hakuna haja watu wa kusifu. Jana niliona mlipea hawa wa vijana wa Nairobi wakina sijui ule huyu kijana mwenye anaongeanga mingi, wanasema ati hao youth ati Oburu ni party leader. Bwana, hii chama kuna watu wameshaingia. Jana niliona kama Ruth anasema kuna pesa inatembea ndio inavuruga party, sio ati party ya kina, sio ati familia ya kina Jaramogi iko na maneno. Kuna pesa inatembea inatambaa, na hiyo pesa itaharibu chama yetu hii, na nyinyi hamuangalii ama muoni hii maneno. Tusipochunga sisi kama ODM, ODM itabaki tu Luo Nyanza, ambapo ni Siaya, Homa Bay na Migori, na hata Siaya sio sana, kuna parties zimeanza kuingia kwa sababu saa hii ODM wameona kuna jambo inaendelea. ODM bado badala watengeneze chama, wengine wameanza kukampeni na chama bado haijatengenezwa. Oburu, mimi nakuomba, Raila alikufa akawacha chama kama iko intact. Mimi ningekuomba uite hawa wa vijana wote, ita wamama wa vijana, wazee wakae chini, musikie kila maoni ya mtu, ndio uweke chama pamoja, ndio hata kama mtu ameanza kukampeni akampeni, na ukimuuliza uko kwa chama gani, aseme ako kwa chama ya ODM. Sahii hata wenye wameanza kukampeni, una kampeni chama iko wapi? Chama kuna chama, Ruto anaenda na chama. Ukweli wa mambo, Ruto anaenda na chama, anatoa pesa left and right. Juzi alimwaga pesa hapa Nairobi, vijana wanapiga nduru kwa social media kweli kweli, wamevaa t-shirt ya orange, ati oh, Oburu ndio party leader. Anasema hivyo na pesa iko kwa mfuko. Mimi bado naomba weka watu chini, tengeneza chama. Raila alituacha tukiwa kwa ODM na alituacha kwa broad base, which means tusaidie Ruto amalize 2027. After 2027 tuko na candidate kama sisi watu wa ODM. Kwa nini nasema hivyo? Sisi watu wa ODM tumezoea kuchukua namba mbili, tumezoea kuchukuanga namba mbili all the time since 2017, 20, since 2007 tulinyang'anywa, wakasema tuko namba mbili. 2013 tukanyang'anywa, tuko tu namba mbili. 2017 namba mbili, 2022 namba mbili. Sasa tumezoea na hiyo namba mbili.
Tukue kwa debe, tuchukue hiyo namba 2 yetu na tukae kwa Ruto, tukae na Ruto kwa meza. Ruto atupee ma CS. Tuseme Ruto, kama tuko kwa meza, sisi tunataka deputy ama tunataka ma CS ama PS. Na sasa nyinyi mkishaingia huko, sasa mtasema nini? Mumeshatengeneza party na Ruto, mnasema ati nyinyi mnaenda, nyinyi ni two term, mtapewa nini? Mimi naona kuna wengine, Bwana Oburu, mimi naona kuna wengine wanakusukuma na walishalipwa. Hata ukiangalia hii kampeni yenye ilikuwa inafanyika hapa Kasipul Kabondo, hizo zilikuwa pesa ya Ruto. Gladys alikuwa anatembea na chopper ya serikali, serikali ndio ina hire, ilikuwa ina hire hiyo chopper. Every time anagawa pesa. Na juzi tu ndio aliingia governor, alitoa pesa wapi ya kugawa wananchi kila siku? Gladys alikuwa anagawa pesa, media iko tu, watu wa Kenya wote walikuwa naona pesa alitoa wapi. Gladys ndio alichaguliwa juzi akakuwa governor, alikuwa women rep. Tunajua mshahara ya women rep. Aliingia governor, pesa alitoa wapi? Ilikuwa inatoka kwa serikali kuu. Sasa pesa Gladys alishanunuliwa. Sasa Bwana Oburu, hebu tengeneza hii party kabla haijaenda sana, kwa sababu hapa mbele italipuka. Msiignore Winnie. Winnie kuna yeye pia kuna watu wako nyuma yake, na hatutaki Winnie akuwe na watu wengine, Oburu pia akuwe na watu wengine. Hiyo sasa kuna mahali tunaenda, hiyo sasa kuna mahali tunaenda. Sasa naomba kaa chini utengeneze party, ukituita tutakuja kama wanasoja wa Raila, na tukae chini tutengeneze party yetu ikuwe ODM, tuambie Ruto mahali ODM iko hakuna candidate yoyote yenye nakuja ati UDA. Hivyo tufanye tu zoning vile tulikuwa tunafanya kama Raila ako. Najua umenisikia. Naenda kwa jambo ya pili. Bwana Ruto, wewe ni rais, sijakataa na sikukupigia kura. Najua hata wewe unajua sikukupigia kura, lakini through baba ama through Gen Z, through Gen Z na baba akaingilia, ndio ukatupea viti. Sisi kama ODM ulitupea nne, lakini sisi kama Wajaluo tunaona mbili, na hizi vitu mbili yani haitusaidii, ni kukimbia na machopper. Sahii hata sahii matanga ikuwe Siaya, wanaenda wanahire chopper, wanaenda kwa kuzika. Hiyo matanga unapata anatuma 20,000 na alafu anakuja na chopper. Kuhire chopper ni pesa ngapi? Tunajua bei ya chopper 500,000 ikielekea milioni 1. Sasa ulichukua watu waharibu pesa ya serikali ama ulichukua hawa watu wafanyie wananchi kazi? Na appreciate kwa sababu hatukupiga kura, lakini umetupea Bwana Atandi ako kwa budget. Mbadi najua ako kwa yeye ndio analala, nasikia pesa inalala Homa Bay. Opiyo Wandayi umeweka kwa stima na hizo zingine, lakini bwana president hatuoni, wananchi wanaumia saa hii, au wanatukaza tuseme broad base. Juzi Ugunja haikuwa na stima, kuna mahali zingine hakuna stima, transformer ilichomeka, hajapeleka mpaka leo, na yeye anaingia kwa siasa, anakufuata kila sana, ako kwa nyuma yako. Hata hao ma MCA wa Siaya wenye aliwachukua hao ma MCA akaleta nini, akaleta kwako Rift Valley, wanajua kuna mahali zingine hakuna stima, na ukisema wewe ni mbaya. Ukitaka kurudi, bwana president, ingia kwa ground, wachana na hao watu wa kule, ingia kwa ground, tafuta kura yako. Atandi alikuwa mbunge wa Ugunja, wa nini, wa Alego. Sahii amesahau, yeye anaenda Nairobi, akitoka gym Anachukua ndege anaenda matanga, anaenda gym, akitoka gym anachukua ndege anaenda matanga. Angalia Mr. Opiyo Wandayi alikuwa mbunge hapo nyuma, alikuwa na serve Ugunja na Ugunja iko na ward tatu, ni kidogo, inatoshana na East Alego Ward, Ugunja constituency, na ilimshinda kurun. Sasa hapa juu ndiye atarun kitu, ilimshinda kurun, na ukisema ni maneno ingine. Sasa mimi naomba Bwana Rais, ingia ground, ndio tutaimba two term, lakini kama unatumia hawa watu ni one term, kwa sababu hatuoni kama wana deliver. Hiyo ndio maneno yangu na sina mambo ingine. Ambia wakina Opiyo Wandayi wafanyie wananchi kazi, la sivyo Opiyo bye, Atandi bye, na hata Ruto wewe tutakwambia bye, kwa sababu wenye uliwachagua hawafanyii wananchi kazi. Asanti Ng'adi.